Twende mpaka upande wa michezo. Jana kulikuwa na tukio moja kubwa sana duniani, tukio ambalo lilikuwa ni la ugawaji wa tuzo bora za Ballon d'Or pale nchini Ufaransa, tuzo ambazo zimeweka heshima kubwa kwa baadhi ya wachezaji. Kama tunavyojua hapo nyuma ilikuwa ni Ronaldo na Messi ndio walikuwa wanabadilishana, lakini kwa sasa hivi ufalme tayari, ufalme wao umeshakwisha. Sasa hivi wameingia madogo janja, wanasemaga majenzi ambao sasa hivi nao wanapambania katika kuhakikisha kwamba tuzo hiyo inakuwa katika historia yake. Sasa jana historia imeweza kuandikwa kwa Dembele kuchukua tuzo hiyo. Sasa mimi sitaki kuzungumzia sana tukio, mimi nataka nizungumzie nyuma ya pazia yale ambayo alijiri kabla ya tuzo. Kama tunavyojua tuzo zilitoka jana, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo vilifanyika, watu wakasema kinachoenda kutokea itakuwa ni unfair, yani kwamba hatofanya kile kitu ambacho watu wengi wanatamani kukiona, kwa sababu jana ulikuwa ni ugawaji wa tuzo, yes, lakini watu wakawa wanamuhusisha sana Lamine Yamal kuchukua tuzo hizo, lakini baadhi ya watu wakasema kwamba hapana, huyu hastahili. Umeona? Sasa kuna vitu ambavyo vilifanyika jana, watu wakaanza kuconnect dots na kusema kwamba huenda watu wanafanya hivi ili mradi waweze kumpa Yamal. Umeona? Jambo la kwanza lilikuwa ni kuhusiana na watu wakawa wanahoji kwa nini mchezo huo ambao ulikuwa unamhusisha PSG na Marseille kuwekwa muda sawa na event ya ugawaji wa tuzo za Ballon d'Or. Na kama unavyojua, moja ya mtu ambaye ama jina la mtu ambaye linabidi litokee kwa wale ambao wanawania tuzo hiyo alikuwa ni Ousmane Dembele. Sasa wakawa wanauliza kwa nini mchezo wao uwekwe siku husika na siku ambayo zinagawiwa tuzo. Watu wakaanza kudoubt hivyo. Lakini kitu kingine ambacho watu walikuwa na doubt ni kwamba kwa nini, kwa sababu Yamal jana alialika familia yake yote na watu walikuwa ni wengi, karibia almost watu 20 nao kwenda mbele. Umeona? Na inasemekana kwamba Yamal alikuwa ameandaa party baada ya kuichukua tuzo hiyo. Sasa watu wakawa wanajiuliza kwa nini Yamal anajihakikishia mpaka kuweka party na kuweka mipango ya party kwamba ataichukua tuzo hiyo. Watu wakasema kwamba huenda labda kuna vitu ambavyo vinaendelea chini ambavyo vinaonyesha kama ni fitina fulani kuhusiana na tuzo hizi, na akasema kwamba likitokea hilo ambalo limetokea, kama ikapangwa Yamal kuchukua tuzo, basi watu watasema kwamba watatoa imani yao kuhusiana na tuzo hizo katika uhalali wake, kwa sababu wataona kama watu wanapendelewa. Umeona? Kama lile ambalo lilitokea kwa Vini Jr, watu wengi dunia nzima walikuwa wanajua tuzo hiyo anachukua yeye, lakini ilikuja kutokea tofauti na watu walidoubt sana, kwa nini, kwa nini, kwa nini. Kwa hivyo hilo ndo ambalo limetokea katika upande huo, watu wa kusema kwamba kwa nini PSG na Marseille mechi yao imewekwa muda sawa na muda ambao tuzo zinatolewa. Umeona? Lakini pia kwa nini Yamal aandae sherehe ambazo anasema kwamba nikishachukua tuzo nitafanya party sehemu fulani. Kwa nini aandae party akijua moja kwa moja kwamba atapata tuzo? Kwa nini? Kwa hivyo hilo ndio ambalo lilikuwa linaendelea vuguvugu, lakini kwa jana tumeona. Sasa sijui ni kwa sababu ya watu wengi kuliongelea wakaamua kufanya ya kufanya, lakini jana kwa baada ya muda mrefu mtu mwenye rangi nyeusi anachukua tuzo hiyo, tuzo kubwa. Ousmane Dembele kutoka PSG amechukua tuzo hiyo, na tunajua ukubwa wa tuzo hiyo. Kila mtu ama kila mchezaji ana hamu ya kuwa na hiyo tuzo, kwa sababu ni heshima ambayo inadumu kizazi mpaka kizazi, na hilo ndo ambalo limejiri katika sekta ya michezo hapo jana. Yes, jana ulikuwa ni usiku mzito, usiku wa tuzo, watu dunia nzima walikuwa wanaangalia tuzo hizo. Sasa usiache kufuatilia Bongo5 TV, lakini pia usiache kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii pale YouTube kusubscribe, lakini pia Facebook na Instagram, kote huko tunapatikana kwa ajili ya kukuletea zile zote exclusive zote kali za wasanii, lakini na habari zote kwa ujumla za kimichezo, burudani, lakini na siasa zote utazipata hapa Bongo5 TV. Jina langu ni Kashmir Chapo, endelea kufuatilia Bongo5 TV.